Kituo cha Uhuru wa Habari Afrika AFIC leo Juni 15 kimezindua ripoti juu ya usalama wa waandishi wa habari kwa kuzingatia jinsia nchini Tanzania. Utafiti huu umebainisha kwamba waandishi wa habari nchini Tanzania wanafanya kazi katika mazingira hatarishi, hasa waandishi wa habari wanawake. Utafiti huu umebainisha wanawake wanakumbana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono ndani ya vyombo vya habari na nje kwa vyanzo vya habari. Baadhi ya taasisi zinazojihusisha na ustawi wa sekta ya habari nchini, baada ya kupokea tafiti hiyo, kwa pamoja zimeeleza namna zilivyopokea changamoto iliyobainishwa na ripoti hiyo na kuwataka waandishi wa habari, wadau na serikali kuhakikisha ustawi na usawa wa kijinsia katika sekta ya habari nchini.
Au bado tuna safari ndefu na kitu kikubwa cha kufanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa waandishi wa habari, na hii component hasa ya masuala ya jinsia ambayo nayo sasa hivi ukatili wa kijinsia kwamba ni sehemu mojawapo ya kutokuwa na usalama katika uandishi wa habari. Tunaona kwamba sasa hivi kuhusu masuala ya ukatili sio tu ukatili wa kinafsi, kihisia, lakini kuna masuala ya kipato duni, kuna masuala ya ukatili, waandishi wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, waandishi hawapewi nafasi katika vyombo vya habari, hawapewi stahiki zao, lakini pia kuna maandishi ambayo yanakuwa sio stahiki katika kufanya kazi.
Vitu viwili vikubwa ambavyo tumeviona kama Twaweza ni kwanza, unyanyasaji mtandaoni unaendelea kuongezeka na kuongezeka, na kwa namna moja au nyingine unaturudisha nyuma, kwa maana kwamba hata wale watu ambao wameelewa wakikuona hawatakutolea lugha mbaya, hawatakutukana mtandaoni, wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona hili ni eneo muhimu sana kulifanyia kazi, cha kwanza. Alafu cha pili, mimi binafsi nimeguswa sana na ishu ya adui wa ndani, kwa maana kwamba mwandishi mwanamke hapambani tu na changamoto za nje za watu kumnyanyasa kwa sababu ya maudhui au kwenye maeneo mengine, lakini akiwe hata kazini, kwenye mazingira yake ya kazi ambayo kwa kawaida tunajua kwamba ni sehemu ambapo niko nyumbani kidogo, niko na wenzangu. Hapana, hata kule wananyanyaswa. Ni kitu kibaya sana na ni cha kuangalia.
Kwa upande wa mwakilishi wa Kituo cha Uhuru wa Habari Afrika AFIC, Charity Komujurizi amesema serikali inabidi itunge sera zenye jicho la kijinsia.
The government of Tanzania needs to put in place gender-sensitive policies. The safety policies or law that is in place that allows freedom of expression.
Serikali ya Tanzania inatakiwa kuzingatia sera zenye kuzingatia jinsia. Japo sera zilizopo zinaangalia uhuru wa kujieleza, lakini hazijaangazia jinsia. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe na njia za kusaidia usalama wa waandishi wa habari, hasa waandishi wa habari wa kike. Vyombo vya habari pia vina nafasi ya kufanya kuhakikisha sera zinagusia na kuhamasisha usalama wa waandishi wa habari wanawake. Mashirika ya umma na ya kimataifa yaendelee kuelimisha na kutoa ufadhili wa programu zinazogusia suala hili.
Continue developing programs and funding programs that create awareness about this device.
Mimi ni John Maganga, Mlimani TV, elimu kwanza.